Hizi hela tunazoenda kuzipata ndo zimegawanyika kwenye hayo magrupu matatu. Kiasi cha fedha yote tunayopewa kama msaada na si mkopo, hili huwa ninapenda lizingatiwe vizuri. Ni msaada na si mkopo, ni shilingi za Kitanzania BILIONI 75. Hizi hela zitaenda kutumika kwenye maeneo hayo matatu kuisaidia serikali ya Tanzania, ambapo ingeliweza kutumia fedha zake za ndani hizi inazozikusanya, na badala yake hawa wenzetu wametusaidia. Kwa hiyo sisi kwetu huu ni msaada mkubwa na tunaishukuru sana serikali ya Finland. Asante sana. Niliye naye hapa ni balozi na kuna head of the delegation nafikiri kutoka ofisi ya balozi wa Finland yuko naye hapa. Wamekuja kwa ajili ya kuweka saini katika mikataba hii mitatu ambayo tunaenda kuisaini. Kwa hiyo naomba nifafanue kwa kirefu zaidi maeneo yapi ambayo yataguswa na huu msaada. Kiasi cha euro milioni 9.9 kitakwenda kwenye taasisi ya uongozi. Hii taasisi ya uongozi tunayoijua hii ambayo inaongozwa na Profesa Semboja, iko chini ya ofisi ya Rais na inalelewa na Katibu Mkuu Kiongozi. Mradi unalenga kusaidia upatikanaji wa maendeleo endelevu na kuondoa umaskini nchini na Afrika kwa kuimarisha uwezo wa viongozi na kufanya maamuzi sahihi yenye tija kwa ukuaji wa uchumi wa taifa. Tunapokuwa tunaongelea ukuaji wa uchumi wa taifa, inakuwa ni combination ya vitu vingi sana. Sasa watu wa taasisi ya uongozi jukumu lao kubwa ni pamoja na hilo. Mmeona wakifanya semina nyingi sana kwa viongozi wa kitaifa, watendaji serikalini na taasisi mbalimbali. Wao ndo wamepewa jukumu hili na serikali kuhakikisha mara kwa mara wanaweza kutoa elimu kwa viongozi hao niliowataja. Na huwa wanaenda mbali zaidi hata kwa private sector pale inapohitajika, wao wanalo hilo jukumu. Sasa katika uendeshaji wa shughuli zao wanayo mahitaji ambayo huwa serikali inapaswa iweze kuwasaidia kupitia bajeti zake za kila mwaka. Kama mnavyojua, serikali bado haina uwezo sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata wenzetu kama hawa wanatusaidia kiasi cha fedha, tunaweza kuzielekeza huko, zinaisaidia serikali kupumua. Au pale ambapo serikali ingelitumia, wao wanaingiza, na sisi hela hizo ambazo pengine tungezipeleka hapo tunazipeleka kwenye mahitaji mengine ya muhimu sana. Kwa hiyo sisi kwetu huo ni msaada mkubwa na tunaendelea kuwashukuru wenzetu wa Finland. Sehemu ya pili ni mfumo wa kuimarisha ubunifu nchini. Mfumo wa kuimarisha ubunifu nchini umepewa euro milioni 8.95. Mradi unalenga kuimarisha mfumo wa ubunifu nchini kwa kutengeneza mazingira rafiki kwa wabunifu kuweza kubuni na kuendeleza ubunifu wao ili kuchochea ukuaji wa viwanda. Serikali ya awamu ya tano ajenda yake ni uendelezaji wa viwanda. Sasa bila kuwa na ubunifu na ukiangalia maandiko mengi huko duniani, nchi nyingi zimeweza kupiga hatua kimaendeleo zaidi baada ya kuwa pia na ubunifu wa kutosha. Mkikaa kimya kwenye eneo hilo, mnaweza mkajikuta mnaachwa kwa mbali sana na ambao wanakuwa wamezingatia eneo hilo la ubunifu. Kwa hiyo kupitia mradi huu wabunifu watasaidiwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza, watu wenye ubunifu watapatiwa vifaa na msaada ya kitaaluma kuyaendeleza mawazo yao ili wayafanye yawe ya kibiashara. Lengo ni kubadili mawazo hayo yawe na mwelekeo ule wa ile ajenda yetu ya viwanda. Pili, kutakuwa na watu kutoa taaluma mbalimbali wataunganishwa Waweze kutatua changamoto katika viwanda vilivyopo nchini ili vifanye kazi kwa ufanisi. Lakini na la tatu, kutakuwa na wabunifu wachanga, watanufaika wabunifu wachanga, wataalamu vyuoni, wataalamu serikalini na wataalamu kutoka sekta binafsi, nao pia watapata nafasi ya kutembelea nchini Finland. Mradi unalenga utunzaji wa misitu na uongezaji thamani ya mazao yatokanayo na misitu kwa lengo la kuongeza kipato kwa wananchi, kupunguza umaskini na kulinda mazingira. Ili eneo wenzetu wameliona, serikali inakabiliana na swala zima la misitu. Nafikiri kimazingira inafahamika, haihitaji kusisitiza. Ni eneo ambalo lisiposimamiwa vizuri, muda mfupi ujao tunaweza tukabadilika na kuwa jangwa. Sasa tusipolitilia mkazo kwa kuweka resources za kutosha, tunaweza tukashindwa kabisa kusimamia mazingira na kupoteza misitu yetu iliyopo. Sasa wenzetu wameliona hilo na lilikuwa ni jukumu la serikali moja kwa moja. Wao wameamua kuchangia kiasi hicho kwenda kusimamia programu ya misitu. Na hapa tunapokwenda kusaini sasa hivi hii mikataba mitatu, mimi ninatembea na kalamu zangu, lakini mwenzangu balozi ameniletea kalamu ya mbao inatokana na misitu ili tuweze kulinda hiyo misitu. Sasa huu ni msisitizo na hii nimepewa kama zawadi, kwa hiyo namshukuru sana. Asante sana balozi. Hii sio mara ya kwanza kwa serikali ya Finland kuunga mkono shughuli za maendeleo ya serikali. Baadhi ya miradi ambayo Tanzania imenufaika. Sasa hii tunacho kufanya sasa hivi kusaini hii mikataba mitatu ya misaada si mara ya kwanza. Tayari kipindi cha nyuma tayari waliwahi kutusaidia katika maeneo yafuatayo. Kuna mradi wa kilimo biashara mkoani Lindi pamoja na Mtwara, walitusaidia euro milioni 9 kama msaada. Unaenda kwa jina fupi linaitwa LIMAS. Kuna mradi wa kuimarisha usambazaji wa upatikanaji wa umeme wa uhakika jijini Dar es Salaam, walitusaidia euro milioni 25. Na kuna programu ya maboresho ya serikali za mitaa walitusaidia euro milioni 10.5. Unaona hicho ni kiasi kikubwa kwa serikali ya Finland kuisaidia serikali ya Tanzania. Kwetu sisi tunawashukuru sana kupitia balozi Pekka. Na mwisho, kwa mara nyingine tena napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana balozi wa Finland nchini Mr. Bwana Pekka Hukka kwa msaada aliotupatia, na vile vile kwa niaba ya serikali na muahidi kuwa msaada uliotolewa utasimamiwa na sisi Wizara ya Fedha wapokea hela, tutafuatilia shilingi kwa shilingi tujue ilikokwenda na imefanya kitu gani, na tutatoa mrejesho kwa balozi hata kama pamoja na kuwa ni msaada hautakiwi kutumika hovyo hovyo.